الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا وخليلنا وقدوتنا وإمامنا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. طبعا swali ni zito kidogo, lakini inshallah tutajitahidi kadri ya elimu ndogo tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tufafanue kwa nini tunafurahikia maulidi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika mwezi huu laisa kabaqiyatu shuhur, sio sawa kama miezi iliyobakia. Fi hadha shahr wulida ashrafu nnasi nasaban wa akmaluhum khalqan wa khuluqan. Katika mwezi huu alizaliwa mtukufu ambaye alikuwa na nasabu iliyokuwa tukufu kuliko watu wote. Na katika mwezi huu alizaliwa yule ambaye aliyekamilika, hakuna zaidi yake kimaumbile na kitabia. Katika mwezi huu ilizaliwa nur. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imekujieni nyinyi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nur na kitabu chenye ufafanuzi ndani yake, akikusudia Qur'ani tukufu. Katika mwezi huu amezaliwa shahidi juu ya umma wetu, amezaliwa mwenye kuwabashiria waumini yaliyokuwa ya kheri na mazuri na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amezaliwa mwenye kuwaonya wale wanaokosea na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amezaliwa yule anayewalingania watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amezaliwa yule Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta ili awe ni taa yenye kung'ara. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha an-nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Katika mwezi huu alizaliwa arrahmatul muhda, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Alizaliwa alhuda. Ahmed Shauqi anasema wulida alhuda falkainatu dhiya'u wa famu zamani tabassumun wa thana'u. Alizaliwa katika mwezi huu huda ambayo iliangaza mashariki na magharibi ya ardhi. Fatazayyanat as-samaa wa ta'tarat al-ardh, mbingu ikanawirika na kupendeza na ardhi ikanukia harufu iliyokuwa nzuri, na furaha ikashamili mbinguni na ardhini. Wulida a'dham rajul fi tarikh al-bashariya, alizaliwa katika mwezi huu mtu aliyekuwa mtukufu kuliko watu wote katika historia ya mwanadamu, the greatest of all time. Alizaliwa siku ya Jumatatu bila khilaf, kwa sababu mwenyewe alipoulizwa kwa nini unafunga siku ya Jumatatu, akasema huwa al-yawmu alladhi wulidtu fihi, ndiyo siku niliyozaliwa. Alizaliwa katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Alizaliwa katika tarehe ambayo ina khilafu kubwa baina ya maulama. Wapo waliosema alizaliwa tarehe 3, wengine wakasema tarehe 8, wengine 11, wengine 12, wengine 13, aqwalun ukhra, na kauli nyingine nyingi zilizokuwepo. Lakini wengi wao wakaenda kuwa alizaliwa tarehe 12 ya Rabiul Awwal. Waqad ajma'u, na wamekusanyika wote kuwa mwezi aliyozaliwa ni mwezi wa Amul Fil, mwaka wa fil, kwa maana mwaka wa tembo. Nitapenda nizungumzie kwa kifupi tu tukio hili la kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bibi Amina mama yake asema athna hamlihi, wakati ana ujauzito asema lam ahisu bi shay'in mimma tajiduhu alhawamil, mimi sijahisi chochote miongoni mwa mambo yanaowakuta wajawazito. Hakuwa na kutapika tapika, hakuna na kutema mate, hakuna maumivu yoyote, kama vile hana ujauzito. Na wakati ana ujauzito, raat fil manam, akaona katika usingizi, Anna nura yakhruju minha, kuwa nuru inatoka kwake yeye. Fa adaa kusura Sham, nuru ile ikaangaza na nuru ile ikafika katika majumba na makasri ya Sham. Lamma tamma alhaml wa wada'at al-ummu waladaha, ujauzito ulipokamilika na mama akajifungua mtoto wake, akaja yule mwenye habari nzuri kwa Abdul Muttalib. Fa akhbarahu, akampa habari hii ya kupatikana mjukuu kutoka kwa mwanawe Abdullah. Fafariha Abdul Muttalib, Abdul Muttalib alifurahi sana. Wa aqbala masrura, akatoka kule alipo akaja mbio mwenye furaha. Alipofika, hamala alwalida saghir baina yadayhi, akambeba mtoto yule mchanga mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baina ya mikono yake. Wa dhahaba bihi ila alkaaba, alafu akaondoka naye mbio akakimbilia alkaaba liyubarika, ili atabaraki kwa alkaaba. Thumma sammahu Muhammada, kisha akampa jina akamuita Muhammadun salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Lamma suil, alipoulizwa kwa nini alimchagulia jina hili la Muhammad, akasema samaituhu Muhammadan liyakuna mahmudan inda Allah wa inda nnas, nimemchagulia jina hili la Muhammad ili awe ni mwenye kuhimidiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na awe ni mwenye kuhimidiwa kwa watu. Huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihri bin Malik bin Nadr bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrikah bin Ilyas bin Madar bin Nizar bin Ba'ad bin Adnan wa ila Ismail alayhi salam salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Balagha al-ula bikamalihi, kama mshairi anavyosema, balagha al-ula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi hasunat jami'u khisalihi sallu alayhi wa alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na kama Hassan bin Thabit shair Rasulillah alivyosema, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidi an-nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum.
Shukran sana Sheikh Muhammad Mansur kwa kutupa mwangaza angalau kwa nini tunakusanyika kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake. Wangapi wakubwa wamepita katika dunia hii, lakini kwa nini tukamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka sasa tumepata mwangaza wa hicho.